Ugonjwa huu wa shinikizo la juu la damu ndio unaoongoza katika magonjwa yote ambayo tumeweza kuyagundua. Tukianzia upande wa hospitali pale Jakaya Kikwete, kila wagonjwa 6 au 7 wanaokuja pale katika taasisi ya moyo kwa ajili ya huduma, basi tatizo wanalobainika nalo ni shinikizo la juu la damu. Lakini matokeo haya haya pia tunayaona katika upimaji kwenye jamii. Kila wagonjwa 4 hadi 5 tunaowapima katika jamii zetu, pia ugonjwa wanaokutwa nao ni wa shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo tatizo lipo na tunatakiwa kulivalia njuga kwa namna zote, ili basi tuweze kuwa na jamii ambayo ni salama.
Tukija kwenye shinikizo la damu, shinikizo la juu la damu ndio ugonjwa unaoongoza katika listi ya magonjwa yasiyokuambukiza. Kwa mwaka 2017 tumekuwa tukiwaona wagonjwa takriban 688,000 katika vituo vya afya nchi nzima wana shinikizo la juu la damu. Kipindi cha mwaka jana tumeona wagonjwa takriban 1,400,000 katika vituo vya afya nchi nzima wana shinikizo la damu. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi wameongezeka zaidi ya mara mbili kwa muda wa miaka 5. Lakini hao ni wale tu wanaojitokeza kupima. Wagonjwa wengi wanafariki, wanapata madhara makubwa, na kama walivyosema watangulizi ni kwamba wanafikiri labda wamelogwa, hadi wanapoteza uhai kwa sababu ya magonjwa haya ya shinikizo la juu la damu. Hizi taarifa zinatufanya tupate hofu, na ndio maana tumeona kila Mtanzania aweze kupata nafasi ya kupima shinikizo la damu na kuweza kujua afya yake kabla hajapata tatizo lolote.
Matatizo haya yamesumbua, nina miaka karibu 3 sasa hivi, huwa napata matatizo ya shinikizo la moyo. Nilianza kidogo kidogo, lakini baadaye hata kupanda vilima, kufanya kazi ngumu nashindwa.